Sote tunafahamu kwa Kiswahili ni tunu ya taifa letu tunayojivunia katika kujenga umoja wa taifa letu. Mbali na Kiswahili kuwa nembo yetu ya utambulisho wa Tanzania, pia imekuwa ni lugha inayotuunganisha na nchi jirani, bara la Afrika na dunia kwa ujumla. Kupitia lugha hii tumeweza kupata fursa mbalimbali za maendeleo na zile za kibiashara. Jambo la kujivunia ni kuongezeka kwa hamasa ya kutumika zaidi kwa lugha hii yetu ya Kiswahili katika anga za kimataifa. Tunapoadhimisha siku ya Kiswahili leo, na hapa niwapongeze wale wote ambao walishiriki kile kikao cha kule Kwembe kwa baba yetu Mheshimiwa marehemu Horace Kolimba kwa maamuzi yao kwamba Kiswahili kiwe na siku maalum cha kuadhimishwa. Lakini tunapoadhimisha siku hii ya Kiswahili, inatupasa kuangalia kwa kina kiwango cha maendeleo ya Kiswahili, lakini pia changamoto zinazokumbana nazo. Wataalamu mbalimbali wameweza kuzalishwa au kupatikana na kuwa walimu na wahadhiri wa lugha ya Kiswahili katika nchi mbalimbali duniani. Kutokana na maendeleo hayo, pamoja na kukua kwa msamiati wa Kiswahili, lugha yetu inatumika sio tu katika elimu ya Tanzania bali pia nchi mbalimbali duniani. Watafiti mbalimbali wakina Mhochi na Wairuri wanasema kwamba Kiswahili kimeendelea sana kiasi cha kuwa lugha maarufu duniani ya Kiafrika inayofundishwa katika vyuo vikuu huko Marekani, Ulaya, Asia na Afrika. Kiswahili pia kinafundishwa kama somo katika vyuo vikuu vya kifahari kama vile Harvard. Kiswahili kiko Harvard jamani. Yale University, Stanford, Princeton, Pennsylvania pamoja na vyuo vinginevyo. Pia kinafundishwa Canada, Ujerumani, Poland, Mexico, Russia, Japan, India na nchi nyingi nyingine. Taasisi ya SOAS ya Chuo Kikuu cha London imekuwa ikifundisha Kiswahili, yenyewe ilianza muda mrefu sana toka mwaka 1930. Vile vile lugha ya Kiswahili ni lugha inayozungumzwa na Waafrika walio wengi katika nchi za Tanzania, Kenya, Rwanda, Burundi, Uganda, Zambia, Sudani Kusini na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kote huko Kiswahili kinazungumzwa. Kinaweza kikapishana lafdhi, lakini mkikaa pamoja mnaweza mkafahamiana vizuri. Kwa msingi huo, mataifa ya Ulaya yameona kuwa kufundisha wananchi wao Kiswahili kutawezesha kufanya mawasiliano na jamii zinazozungumza lugha ya Kiswahili ambayo ni pana kabisa. Kiswahili kina nafasi muhimu sana katika biashara na ni rahisi kueleweka. Inakadiriwa kwamba zaidi ya watu milioni 100 hadi 150 ulimwenguni wanatumia lugha ya Kiswahili kwa mawasiliano. Tanzania chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Rais Magufuli, tunatumia lugha yetu ya Kiswahili kwa kiasi kikubwa kwenye mikutano na majumuiko ya kimataifa yanayofanyika nchini na hata nchi za nje. Inafikiriwa kwamba kuunganisha shughuli za kukuza Kiswahili na mambo ya utamaduni katika sera moja ni kati ya changamoto zinazorudisha nyuma ukuaji wa Kiswahili duniani. Sera ni moja, sera ya utamaduni. Kiswahili kimeingizwa humo ndani. Kwa hiyo hata tunapofanya bajeti, ile fungu linaitwa bajeti la sera ya utamaduni. Hakuna bajeti ya kukuza lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo ni huruma ya mkurugenzi anayeshika hiyo idara kusema basi hizi chache ziende kwenye kukiendeleza Kiswahili. Wito wangu na wito wa wataalamu wengi ni kwamba kuwe na sera maalumu ya Kiswahili.
Sisi wa Tanzania ambao chimbuko la Kiswahili ni hapa nchini kwetu, tuna wajibu mkubwa wa kukiendeleza zaidi Kiswahili kwa kuwasaidia wengine wanaokitafuta kwa kuwapatia rasilimali mbalimbali zitakazowawezesha kukielewa na kukitumia kwa usanifu na ufasaha zaidi. Kwa kutambua makuzi haya ya lugha ya Kiswahili duniani kote, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kushirikiana na Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA na Baraza la Kiswahili la Zanzibar BAKIZA pamoja na taasisi za ukuzaji wa Kiswahili, idara za Kiswahili za vyuo vikuu na wadau mbalimbali wa Kiswahili, tumeona ni vyema tuandae maadhimisho haya kwa lengo la kuwakutanisha pamoja wadau wote wa lugha hii ili tujadili na kuweka malengo na mikakati ya kukiendeleza zaidi Kiswahili chetu. Kiswahili kwa sasa ni bidhaa, hivyo tunawahamasisha Watanzania wenye maarifa mbalimbali yanayohusiana na lugha ya Kiswahili kuchangamkia fursa za Kiswahili zilizopo duniani kote. Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kushirikiana na Baraza la Kiswahili la Taifa limeandaa kanzidata ya wataalamu wa lugha ya Kiswahili kuanzia shahada ya kwanza hadi uzamivu. Kwa sasa kanzidata yetu ina jumla ya wataalamu wa Kiswahili 1308. Wizara yetu itawatumia wataalamu hao pale serikali itakapoipata mahitaji mbalimbali ya wataalamu wa Kiswahili kutoka nje ya nchi. Tunaendelea kuwasisitiza wataalamu wa Kiswahili ambao bado hawajajisajili katika kanzidata hii kufanya hivyo. Swala hili ni muhimu sana, kwani litasaidia nchi kutathmini nguvu kazi iliyonayo katika uga huu na pia kuwapata wataalamu hao kwa urahisi pale mahitaji yanapojitokeza.